Mpenzi wangu, mimi sina tabia ya kuonga. Kwanza mimi sio wale wa mama wa mjini, mimi ni mshamba na ninapendwa. Kuhongwa wale wanaohonga naona wana kasoro, na wapo waliomuonga mme wangu mpaka 600,000 kesh, lakini hawajamng'oa. Tuligawana na mme wangu, kwa sasa wamebakia kupiga mafumbo Instagram na picha zao za Snapchat, hawajiamini na sura zao na kupiga picha vipande utafikiri viwete, na miwigi yao wasiobadilisha kila picha. Hilo hilo wajue sisi ni gari la petroli. Ebana, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media, sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuunlock information zote kali ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje mipaka ya Bongo Tanzania. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini ili tukawa tunaachia kazi kali kama hizo na kuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kuzitazama. Ebana, niliyokusomea hiyo yalikuwa ni majibu ya mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa mtu ambaye alikomenti katika posti yake. Ikumbukwe mama Diamond sasa hivi yupo mapenzini na yule mwanaume ambaye anafahamika kama Uncle Shamte, yani baba wa kambo wa Diamond Platnumz anafahamika kama Uncle Shamte. Sasa mama Diamond aliposti picha ambayo yuko na Uncle Shamte, na kuna shabiki ambaye alitimba katika ukurasa wa mama Dangote na akaweza kukomenti hivi: kwa sababu wewe ndo unayemuonga huyo jamaa, kuachana itakuwa ngumu sana, labda siku ambayo utafulia. Lakini ukiongelea mtu ambaye uwaga ana dogo au yani mtu ambaye uwaga achelewi kujibu comments za mashabiki, mtu wa kwanza uweze kukosa kumtaja mama yake Diamond Platnumz. Kwa mama yake Diamond Platnumz aliona sio kesi, lakini akaona bora aje amjibu huyo shabiki ambaye alisema kwamba yeye anahonga wanaume, yani au anamuonga huyo jamaa yake ambaye anafahamika kama Uncle Shamte, ndio maana kuachana itakuwa ngumu. Sasa mama Diamond hajaona taabu, akaja akamjibu na amemjibu comment ndefu, lakini ya fasta fasta akasema, mpenzi wangu, mimi sina tabia ya kuonga. Kwanza mimi sio wale wa mama wa mjini, mimi ni mshamba na ninapendwa na ninapenda kuongwa. Wale wanaohonga naona wana kasoro, na wapo waliomuonga mme wangu mpaka 600,000 keshi, lakini hawajamuoa. Tuligawana na mme wangu, kwa sasa wamebaki kupiga mafumbo Instagram na picha zao za Snapchat, hawajiamini na sura zao na kupiga picha vipande utafikiri viwete, na miwigi yao wasiobadilisha kila picha. Hilo hilo wajue sisi ni gari la petroli. Ebana, kwa hiyo ifahamike kabisa, mme wa mama Dangote sasa hivi ni mtu ambaye ana mke mwingine, yani mama Dangote aliolewa akiwa ni kama mke wa pili. Sasa watu wameweza kwenda mbali na kusema kwamba huenda haya ni madongo, wakasema hayo ni madongo ambayo yanaenda kwa yule mke wa pili wa Uncle Shamte. Wakasema mama Diamond sasa yupo katika ugomvi mkubwa na yule mwanamke kutokana kwamba ameandika comment kama hiyo na amedai kwamba yeye yule mwanamke mwingine ndo anamuonga mume wake, lakini wanachokifanya ni akiongwa zile pesa wanagawana. Mfano ameongea hiyo 600,000, aliongwa 600,000 wakagawana, ina maana mama Diamond Platnumz akachukua 300,000 na Uncle Shamte akachukua 300,000. Sasa hebu tuende tuangalie kile kitu ambacho kimeweza kujiri pia. Mama Diamond Platnumz kama nilivyokuambia kwamba sio mtu wa kuacha comment wazi, yani mtu ukimjibu kitu ambacho kidogo yeye hajakielewa au hata amekielewa lakini anajisikia kukujibu, ni kati ya wale watu ambao waga hawachelewi kabisa, yani anaingia kwenye comment anaweza kujibu. Vile vile mapema leo ameposti picha, ameposti video akiwa anacheka akiwa na mume wake Uncle Shamte. Sasa baada ya kuposti picha ambayo yuko anacheka na akaandika tunashindana kuchekeshana, basi karibu na nyie tucheke. Yani akawa ameandikia mashabiki kwamba anashindana na mume wake kucheka na anawakaribisha mashabiki zake wacheke. Bana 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 bana. Sasa wabongo kama tunavyofahamu sisi ni watu ambao waga hatuchelewi na sisi kudondoka katika zile kurasa za comment, kwa sababu kucomment ni bure kabisa, haina malipo yoyote. Kwa hiyo wabongo wengi wakaona bora wadondoke katika ukurasa ule wa Mama Diamond Platnumz na kuweza kudondosha komenti zao kutokana na vile ambavyo wameweza kuifeel hii video ambayo yuko na Uncle Shamte, anaonekana wapo wanafurahi kabisa, wana furaha kubwa ya kutosha. Sasa kile kitu ambacho amekiandika mimi ndo nataka nikushirikishe, na nataka nikushirikishe kile kitu ambacho Mama Diamond ameweza kuwajibu baadhi ya mashabiki ambao walijaribu kama kumletea chokochoko. Bana, kuna mtu ambaye anafahamika kama Libana Bondi kasema hivi, yani tangia ujue mmeo amekuzalia nje umekuwa kama unachanganyikiwa.
Na Mama Dangote akasema, akaweka emoji za kucheka alafu akaandika kuza. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Ricardo Momo akaweka emoji za kucheka. Mama Dangote akamtag Ricardo Momo na akasema cheka mwanangu. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Official Skinda akaandika tu watu wazima, tafuta mswala mkaswali kwanza. Mama Dangote akasema naona mswala utakuwa mdogo, kizuri kuchukua mfarasi au mtembo kabisa. Bana, hizo ni baadhi ya comment ambazo Mama Diamond Platnumz ameweza kuzijibu au kuzireply zile ambazo zimejitokeza katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini hivyo hivyo kuna baadhi ya comment ambazo zimejitokeza na Mama Diamond hajaweza kuzijibu. Mfano, mtu ambaye anafahamika Dismatede amesema mnafanana. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Sheli Kanzota akasema kupendwa raha, asikwambie mtu, hasa kupendwa na mtu unayempenda kama Mama Dangote na Uncle Shamte. Enjoy mama. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Shani Msume amesema chekeni mwaya. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Glory Thomas kasema mmependeza. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Gabriel Gabo 260 kasema huko njaa tu tunahesabu bati. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Animeli Felix kasema nami nimecheka. Mtu mwingine ambaye anafahamika Bure Michambo Town kasema staki nitacheka Kigoma na mianya yenu hiyo. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Dr. Sandra Mama Dangote kasema uwi mnanipa raha mimi. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Cutie Wadati anasema huyu mbaba anacheka uongo. Comment zilikuwa ni nyingi tofauti tofauti. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Mkenya MC kasema kumbe hakuna kitu kizuri kwa maisha kama kukuwa na mtu mwenye anakupenda na unampenda, mko open na free na kila mmoja, la sana. Mtu mwingine ambaye anafahamika kama Awadhamina akasema nishakaribia mie, lakini ngoja na mimi ni mwamshe wangu tucheke pamoja. Ama kweli mapenzi hufanya watu kucheka bure bila sababu. Hizo ni baadhi ya komenti za watu ambao wamekuwa wakicomment katika ukurasa wa Mama Dangote kutokana na kile ambacho amekiposti. Mtu mwingine amesema mtu mzima kisheti, ipo siku picha zako vuja, unajisahau sana. Vitu tofauti tofauti watu wameweza kuweka hisia zao kutokana kwamba comment unaruhusiwa kucomment kile kitu ambacho unajisikia mwenyewe. Mtu mwingine akasema anko, endelea kuipenda ofisi yako, huku nje ni noma. Yaani huyu maana ya comment ya huyu shabiki anamaanisha kwamba Uncle Shamte duka lake au kazi yake ni Mama Dangote, kwa hiyo aendelee kuipenda kwa sababu akiachwa itakuwa ni kazi, kwa sababu maisha ni magumu. Ndio kitu ambacho ameweza kukimaanisha huyu shabiki. Mtu mwingine akasema kuna vitu tofauti tofauti vinakuwa vinaendelea. Mtu mwingine anafahamika kama Lini Platinum tukasema kwako wewe mama angu Mama Dangote, kwa nini tusicheke sasa, acha tufurahi. Mtu mwingine akasema yani hivi mbona mnatutesa sisi, nimejikuta nacheka mlivyoangaliana na kucheka, Mungu awatunze wapendwa. Hizo ni baadhi ya comment ambazo watu wameweza kuzicomment katika ukurasa wa Mama Dangote pale ambapo waliposti video akiwa anacheka na mume wake ambaye anafahamika kama Uncle Shamte na kuweza kuandika maneno ambayo nilikusomea hapo mwanzo. Ikumbuke kabisa kwa sasa hivi Mama Diamond Platnumz au wengi wanamfahamu kama Mama Dangote pamoja na mume wake ambaye anafahamika kama Uncle Shamte tayari wako Kigoma kwa ajili ya show ya Diamond Platnumz ambayo itakuwa ikifanyika siku ya tarehe 31 kule Kigoma katika viwanja vya Lake Tanganyika. Ikumbukwe kabisa Diamond Platnumz licha ya kwamba ataelekea Kigoma kwa ajili ya show hiyo, ameweza kuahirisha safari ya treni ambayo ilikuwa inatakiwa ianze safari kutoka Dar es Salaam kuanzia leo siku ya tarehe 27, lakini Diamond Platnumz ameweza kuipostpone na kusema kwamba safari hiyo itaanza siku ya tarehe 28 ambayo ni Jumamosi ya kesho, ili watu ambao wako nje ya nchi waweze kuwa wamefika Dar es Salaam tayari kwa ajili ya safari. Sasa watu wengi baada ya Diamond kuwa ametaja kwamba safari itaanza tarehe 28, wengi wameweza kumpongeza kwa kusema ametoa taarifa mapema, na wengine wameweza kwenda mbali na kusema kwamba amewakata steam ile ya kwenda Kigoma. In case you don't know, Diamond Platnumz tayari kashataja baadhi ya watu ambao wataenda nao kule Kigoma kwa ajili ya show yake, lakini kikubwa kabisa Mama Diamond ya Mama Dangote au mtu ambaye yuko tayari kujibu comment ya mtu yoyote katika ukurasa wake wa Instagram tayari yupo kule Kigoma kwa ajili Ya ile show ya mwanae kipenzi kabisa. Tukimzungumzia mwanae kipenzi tunamaanisha mtu mnyama Simba Chibudi Chibude, Simba kutoka mbuga ya Tandale, tunamaanisha Diamond Platnumz atakuwa akifanya tamasha lake kule Kigoma. Kwa hiyo kama uko Kigoma tayari itakuwa ni nafasi nzuri kuja kumwona Mama Dangote katika uwanja wa Lake Tanganyika, kwa sababu ni mtu ambaye atakuwepo na bila shaka atapewa nafasi ya kuongea mengi kuhusiana na Diamond Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba Mama Dangote ni mtu ambaye ametokea Kigoma na ndio maana anasababisha asili ya Diamond Platnumz iwe Kigoma. Tuendelee kutazama ni kitu gani kitajiri kati ya Mama Dangote pamoja na Shamte, kwa sababu kipindi wanaanza uhusiano watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba hawa watu wadumu, kutokana na kwamba inaonekana Uncle Shamte umri wake uko chini, umri wa Mama Diamond Platnumz uko juu kidogo, lakini imekuwa tofauti kwa sababu inaonekana ni watu wenye furaha. Watu wengine waliweza kwenda mbali na kusema kwamba Mama Diamond Platnumz huenda na ujauzito sasa hivi, ndio maana wana furaha sana, lakini kwa wale wataalamu wa biolojia wanafahamu kwamba kuna kipindi ambacho kinaitwa menopause. Menopause ni kile kipindi ambacho mwanamke anakuwa amefikia hatua maishani hawezi kuzaa tena, yani imefika wakati hawezi kupata ujauzito, ni kuanzia miaka 45 mpaka 50. Sasa inasemekana menopause kwa mama yake Diamond Platnumz isha happen, yani itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata mtoto na Uncle Shamte, lakini anachokifanya ni kuenjoy maisha. Mimi najua una comment, una maoni tofauti tofauti. Sasa mimi nakuruhusu kabisa, na YouTube wametambua kwamba kuna maoni ya watazamaji ambayo unatakiwa yaweke kwenye comment section, na ukishaweka maoni kama kawaida yetu ya media tunakujibu hapo hapo. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Boom shakalaka.